Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Matokeo ndani ya klabu ya Yanga yamekuwa si ya kufurahishwa. Tumeona ndani ya mzunguko wa pili Yanga wameshinda mchezo mmoja pekee, nao ni dhidi ya Mtibwa Sugar ambao alifunga Carlinhos. Sasa matokeo hayo mabaya yamewafanya viongozi wa Yanga kuibuka na kuzungumza mengi kuhusiana na matokeo hayo, lakini pia kocha Juma Mwambusi ameweza kuzungumza. Kwa upande wa Juma Mwambusi, kaimu kocha mkuu wa klabu ya Yanga, amesema kuwa bado kuna nafasi ya kikosi chake kufanya vizuri ndani ya ligi kuu bara, lakini pia kumbukumbu Aprili 10 ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Yanga 1 KMC 1 katika mchezo wa ligi ikiwa ni mzunguko wa pili. Tunakumbuka kwamba mchezo wa kwanza walipokutana uwanja wa CCM Kirumba, ubao ulisoma KMC 1 Yanga 2 na kuwafanya vinara hao wa ligi kuu kuvuna jumla ya pointi 4 kati ya 6 mbele ya KMC. Juma Mwambusi amesema kuwa ana matumaini na wachezaji wake kuelekea mechi zijazo watapambana na kupata matokeo. Kupata pointi 1 mbele ya KMC sio jambo baya. Tunashukuru kwa kuwa tulikuwa tunahitaji pointi 3, ila kwa kuwa kuna mechi nyingine ninaamini tutafanya vizuri. Kama ambavyo nilikuwa nikisema kwamba KMC huwa inakuwa bora kila inapokutana na Yanga. Hicho tumeshuhudia na tumeona. Kikubwa ni kujipanga upya, kwani ligi bado inaendelea. Kwenye msimamo wa ligi, Yanga ipo nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 51 baada ya kucheza michezo 24, huku KMC ipo nafasi ya 6 na pointi 36 baada ya kucheza mechi 25. Ukitazama kwa aina ya ligi jinsi ilivyo na Yanga sehemu ambayo wapo ni nafasi ambayo hairidhishi, hivyo Yanga itahitaji kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia msimamo kwa jinsi ulivyo, lakini pia unamtazama Simba ambaye ana pointi 46, akishinda viporo vyake anakwenda kukua na pointi 58, pointi ambazo zitamfanya Yanga azidiwe pointi 7. Lakini bado upande wa mwenendo wa Yanga umekuwa ni mgumu zaidi. Lakini pia mchezo ujao Yanga tarehe 17 watashuka dimbani kucheza na Biashara United, mchezo ambao pia utachezwa kwa Mkapa, mchezo mzuri ambao pia Yanga wanaangalia ni jinsi gani ambavyo watakwenda kuwa win. Lakini kumbuka baada ya hapo tarehe 20 watacheza na Gwambina hapo hapo uwanja wa Mkapa. Hivyo Yanga bado safari yao imekuwa ni ndefu. Lakini pia kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga umesema kuwa unasikitika kupata matokeo hayo mabaya, lakini bado wanaendelea kukaa na wachezaji kuzungumza nao ni kipi kinachowasibu, kwani ilikuwa si dhamira tangu wameanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na michezo ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Hivyo ni matokeo ambayo yanakuja kwa kutokueleweka kwa nini Yanga inafanya vibaya. Hivyo kwa michezo kadhaa wanahitaji kujipanga ili timu ifanye vizuri zaidi. Kwa upande wako, unadhani Yanga kuna nafasi ya kufanya vizuri ndani ya msimu huu? Ukiangalia tayari michezo imekwenda, michezo imesalia michache, dalili za ubingwa zimepotea. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.